Hata serikali haiangalii majengo sana sana, haiangalii magari, wanaangalia una biashara gani ambayo inaweza kuleta faida. Kwa wale mliofika Mgusu Miners na imani, mliona hazina tulionayo ya matirio. Sije mkasema maafisa madini wakawa wako hapa afu ndo kamkanalo. Ina maana ikitokea hata leo mtu wa madini akasema kwamba bwana, tunawasimamishia mlima wenu, tuna uwezo wa kuwa tunapambana na kesi, lakini mwaka mzima sisi tukala matirio. Ndio maana kwanza nimegeuka, nisije nikaongea kumbe wapo, kwa sababu tulikuwa tumwandikia mharibu alafu kesho tena ikawa kizaazaa. Unaona? Cha kwanza tunachopigana nacho ni hicho. Yale matirio umeona pale sio kwamba amejileta. Ile ni mali ya wanaushirika ambayo ni pesa imeweka ule mzigo pale. Kwa wale ambao mnaohusika na uendeshaji wa mialo, akifika pale lazima achanganyikiwe. Na bwana mmoja alikuwa na mgogoro wa duara, alifika. Yeye huwaga ni mhusika wa soko la dhahabu, alishatukimbia hapa. Anaitwa Bwana Biga Saba Situ. Alipofika siku moja pale alishika kichwa akasema, kumbe ushirika ni tajiri. Hii mali yote imeizagaza hapa. Kwa hiyo kwa sababu yeye anatambua maana ya matirio ni nini, maana ya mwalo ni nini. Mwalo ili uonekane huko vizuri, cha kwanza uwe na rundo kubwa. Wale wenye mialo ukiwa tena matikisio mawili matatu, unatembea bahani ukinywa bia, mtu akikupigia kelele unamwagia bia yako, sio una matikisio matatu. Kwa hiyo hatua ya pili tuliyokuwa nayo ni kutaka kujua wanachama kwamba nini tulichonacho sisi, bodi iliyopo inafanya nini, kwa sababu ni ngumu wanachama wote kufika kwa wakati pale kwenda kujiuliza. Kuna wanachama baadhi wanakuja wanasema, jamani, mimi nataka nizungukie, niangalie, naomba kwenda, lakini mwingine hana hoji hiyo, hana hoji hiyo. Kwa hiyo tulianza kikao kile kwa maana hiyo, ila pia lengo la dhumuni ili muweze kujua. Unajua hapa kuna mtu mmoja muuliza hata neno CIP inafananaje, hajui. Akiwa yuko Katoro anasema sisi ushirika tumejenga CIP. Akiulizwa sasa inafananaje, hatunashika konene. Kwa hiyo tukataka ile juzi uweze kufika, uweze kujua nini. Vikiwa vinasomwa hapa, ujue kinachosomwa ndio kile nilichokwenda kuona.
Ya muhimu sana muda kwa sababu ya muda ongea.
Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni hilo. Pia mimi naweza nikazungumza neno moja. Kubaliana mmo wote wao waliosaini hapa. Na hata kama tumekubaliana kwa kupiga kura, ila baadhi wakashindwa, tulikubali. Tunapotoka hapa tukaanzisha vitu vingine nje, tunatoka kwenye vikao vya ushirika tunaanza migogoro. Hivi unajua bodi mnaingiza hasara, na hasara hiyo mnaingiza chama. Mnakiingizia chama kwa sababu ya kitu kimoja. Wewe unakwenda kulalamika, uongozi wa wilaya unaamua kuja. Unaposema uongozi wa wilaya kuja, ni gharama hizo ambao chama kitagharimia vyakula na nini na vingineo, lazima wageni wakarimiwe. Sasa we mmoja kutokuelewa hapa, unaingiza kitu ambacho kingeweza kulipa mishahara watu watatu, ila kwa sababu ya kutokuwa uelewa wako. Kama tunakuwa tumeafikiana hapa, tuafikiane hapa na lipite. Kama tumelikataa hapa, tulikatae. Na mimi nikawaomba wanachama, Wanachama wote hatufanani. Kuna mwingine kwenye kahawa ndio anajua kuongea, kuna wengine wao ni wasemaji wa kwenye vikao. Lakini hebu naombeni tuwe na miundombinu ya ujengaji wa chama. Malengo tunayotakiwa kuyafanya kupitia hiki chama, tunapaswa tuwe na malengo mbalimbali, sio yale ya kutoka na mawazo ya nyumbani. Mawazo yanatoka hapa mezani, ajenda ndio mnazozijadili. Mkifika kama ni kwenye mapato na matumizi yajadiliwa hayo, lakini ile ya leo wataniambia boya langu, dua langu iliwahi kupigwa, boya likatoka na ushirika wakalikamata. Sasa sisi tukawa walinzi wa duara lako. Kazi ya ushirika ni kusimamia mapato yao yasipotee. Basi habari ya kwanza kujadiliana vitu vingine ambavyo havina maana. Tuwe na mawazo unapokuja hapa kwenye kikao ya kukijenga hiki chama. Mtu usimame utoe hata hoja kwamba jamani, chama chetu hiki mnakionaje? Tukiwa na ukumbi hata kama huu wa Mama Zawadi wa kwetu ambao tulikuwa tunakodisha, ni vyanzo vya uchumi. Bwana, chama chetu hiki tujenge hata shule. Leseni tunazo, lakini ni mali ya serikali. Na kwa siasa zetu tulizonazo za hapa Mgusu ni sasa tuko mguu ndani mguu nje. Iko siku tutajikuta tu tumeyakanyaga. Kwa hiyo hiki chama ndio kinakufa au ndio kinakuwa kama Nyamatakata? Kwa sababu na Nyamatakata na chenyewe kilikuwa kama cha kwetu. Kesi zake ni Dodoma wapi? Ila sasa hivi walishakuwa wadogo kama Piriton. Kwa hiyo na wao hawakuwa na mawazo kama haya nayoyasema. Walitegemea ule mradi wa vyuma chakavu tu. Hawakuwaza kufanya vitu vingine. Ina maana waliponyang'anywa kale ka leseni ka vile vinunuaji vyuma chakavu, na kenyewe kaisha bakiza sijui watu 40. Kapo pale kana mara wanalima nyanya kupeleka mgodini mara wapi. Hawaeleweki. Kwa hiyo malengo ya mimi ni nini? Nje na uchimbaji, watu hawa tuwe hapa kila mwaka kwa neno kama la leo. Hata maafisa wetu wanajua sisi watu wa ushirika tunapaswa kuwa na shughuli mbalimbali. Ushirika huu unapaswa kudhamini hata vikundi vingine. Ndio malengo ya chama hiki. Sijajua wale mnaosemaga ushirika huu wa kwetu malengo yenu yalikuwa ni nini, kwa sababu wengine mnatutoagamo, sijuagi. Lakini kama malengo yalikuwa ni ya hiki chama kiwe endelevu, kipate leseni, kifanye hivi, kifanye hivi, tunapaswa kwanza kujitanua. Na bado kuna mtu huwa anajua kwamba hivi mimi kufanya kujenga ni mpaka ni hile. Hapana, kidogo kidogo maendeleo hayaji kwa wakati mmoja. Sasa unakuja kujikuta, mimi nakaaga najiuliza, wanaushirika wangu ni wasomi kabisa wengi, ukitaja kila mmoja CV zake ni za hatari, lakini hoja zao sasa mezani zinakuwaga haziridhishi. Kwa nini hawatoi ushauri kwa bodi kwamba tunaomba mfanye hivi, mfuatilie hiki, tunataka hivi, tunataka hivi? Hapana. Kwa hiyo mimi malengo yangu ya kuweza kusema hivi ni kwa sababu gani? Bodi hii tayari na uzoefu kupitia vyama vingine ambavyo tunavyoviona. Vile vyama hata mkikutana navyo unashangaa, ila wao wanaposikia neno Mgusu Miners wanajua yawezekana haya ni mahatari kabisa, yanayomiliki dhahabu, ila kumbe dakika ya mwisho wewe ndio unakuwa unajua tu. Kwa hiyo mimi nikataka kuwaomba wana ushirika. Ushirika huu na imani ni wa kwetu na ndio unaotufanya tunakusanyika hapa, na nikiangalia Asilimia kubwa ni Mgusu yote ni ya ushirika. Kwa sababu gani? Mtu hapa yupo mmoja kwenye ushirika, yawezekana akawa na wake wawili, ila wake zake na watoto hawamo kwenye ushirika, ila yeye yuko kwenye ushirika. Sasa tayari kaibeba Mgusu. Hawa nikianza kuwagawanya kwenye miji za Mgusu mna neti. Sasa kama ushirika ni wa kwetu na Mgusu ni ya kwetu, tunapaswa kukaa na kuijenga, na tusisikilize mawazo ya mmoja mmoja. Hayupo mtu ambaye akawa amekaa hapa na akawa kiongozi kwa minajili ya kuteketeza huu umma. Sidhani. Kuna shetani mmoja tu akiamka, kwa sababu mimi leo nasema ni shetani. Kama mtu anaweza akaamua kueneza neno lisilokuwa la ukweli na analilazimisha liwe ukweli na anawakaririsha watu, tunarudi kwenye maandiko tunasema hao ndio mashetani. Kwa hiyo mimi nikaomba wana ushirika, hiki chama ni cha kwenu, nyinyi wenyewe ndio mna uwezo wa kukibomoa kama mlivyokuwa mmekibomoa hapo mwanzo. Mlikibomoa hiki chama kwa sababu ya mawazo ya watu wachache, hadi kwenye vikao mkao mnakaa wachache. Na kwa sababu hata juzi nimeongea huko, kulikuwa kuna Mungu mtu hapa wamo humu, yaani wao ndio wenye ushirika, tuliuanzisha tuna nini. Kwa hiyo na hii Tanzania ni ya Mwalimu Nyerere. Sasa tusemete, hauwezi ukaanza ufugaji bila kuanza na kuku. Sasa wewe kuna ngazi huku za kuanzia za chini ambazo unapaswa uende uanze nazo, ikishindikana uende. Wewe unaanzia kwa mkuu wa wilaya, mwingine anaenda kuanzia kwa mkuu wa mkoa, asipopata majibu mazuri anarudi kwa mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya anakusaidiaje wakati umeanzia kwa mkuu wa mkoa? Haya, mwingine anaandika kwanza barua Dodoma, isiposhindi akirudi hapa anaanza kusema na barua yangu nyingine tayari nishaituma Dodoma. Huyu naye hawezi akalitekeleza, si ulishatuma Dodoma? Sasa huyu anajenga au? Na kuna mtu mwingine chochote kile kitakachofanywa na watu wengine hana maamuzi nacho. Kuna siku moja mimi nazungumza neno dogo, tulitoka hapa tuliitwa na ofisi ya madini, lakini ushauri tuliopewa mule tulipofika nje, mtu mmoja alisema hili jambo ni jema kwa wanamgusu, lakini mimi siwezi nikalisapoti kwa sababu liko kwenye bodi ya Msumbwa. Kamwe na kamwe. Hivi mtu wa hivyo ana akili timamu au ni shetani? Na aliongea maneno yale, sio kwamba nilikuwa peke yangu wala labda nazungumza. Kuna baadhi tulikuwa nao humu, wapo hapa wanajua nani alisema, lakini bado huyo ni mwanaushirika. Naombeni tujisimamie wanachama wote, hata kama hujuagi kuongea, tafuta haki zako za msingi, omba katiba, soma, jua misingi ni nini. Tukilee hiki chama. Haya yanayotokea leo kwa Msumbwa, mimi siko hapa kwa maisha ya milele. Kesho utakuwepo wewe, kwa sababu una mamlaka ya kuwa kiongozi, yatakukuta haya. Kwa hiyo mimi lazima niyakemee kuanzia muda huu, na sipendi urudi ule utawala uliokuwepo wa watu mfukoni, kwa sababu leo Msumbwa ni kiongozi na uwezo wa kuongea hivi na vinginevyo, lakini kesho atakuwepo mwingine. Kwa sababu kinachotokea kwangu hapa leo, changamoto ninazopishana nazo, kama wanamgusu wote mnajua, kwa sababu siwezi kusema wana ushirika, nasema wanamgusu wote mnajua, yoyote yule atakaye kwenda pale hajawahi kuwa msafi, ila hajawahi kuwa msafi sio kwa wanaushirika wote, kwa watu wachache.